Huduma ya ukombozi na uponyaji. HOMINA, Hosanna Ministry of All Nations, kutoka kwa Mtume GK Mwansasu.
Dawa pekee iliyopo kwenye hii madhabahu ni neno la Mungu ambalo ni upendo, unyenyekevu na uvumilivu. Ukiwa umevibeba hivi vitu vya aina hii, hakika Mungu wa mara hapa atatenda yaliyo makuu. Karibu jitambulishe.
Hosana.
Mkombozi amekuja, tumeshinda zaidi ya kushinda.
Amina. Nami nimeshinda pia.
Amina.
Kwa majina naitwa Josephina Aaron.
Josephina Aaron, kutoka wapi?
Ndiyo. Mgodechi.
Amina. Kwa siku ya leo umesema unapenda kumshuhudia Mungu kwa matendo makuu aliyokutendea kwa kupitia mtoto, kwamba mtoto alisumbuliwa na roho ya kifafa
Amina. Amina.
zaidi ya miaka 3, na katika hiyo hali uliweza kuhangaika sehemu mbalimbali, yani hospitali mbalimbali.
Amina.
Hebu tuambie ilikuwa kuwaje ulipofika hospitalini na kila aina ya hospitali kwa ajili ya magonjwa ya mtoto?
Amina. Huyu mtoto nimejifungua 2019. Nilipojifungua tu ndani siku baada ya siku 3 mtoto aligeuka, alikuwa wa kijivu. Madaktari pale walihangaika wakamtibia, akarudi kwenye hali yake.
Yaani ulipokuwa hospitalini ukijifungua, ulipojifungua tu mtoto aligeuka kuwa wa kijivu, kijivu kama kijivu, na madaktari wakafanyeje?
Kama kijivu. Wakamshughulikia pale, akarudi akawa kwenye hali ile ya kawaida.
Ile ya kawaida. Kikaendelea nini?
Nikarudi naye nyumbani tukakaa ndani ya miezi kama kadhaa hivi. Siku nyingine tena nikakuta anadondoka, yani anakakamaa, anakuwa anajikazakaza na mate anatoka puani na mdomoni. Nikamrudisha hospitali. Walipofika pale wakasema hii ni dalili ya degedege. Sasa tulivyokuwa tunaendelea kumpeleka, yani wakasema inabidi niwe nampeleka mara kwa mara. Ndio baada ya miaka 2 ndio ikaanza hali ya kifafa sasa. Imeenda imeenda sasa, yani sasa hivi mpaka anakuja hapa madhabahuni, ilikuwa kwa siku anakuwa anadondoka mara 5.
Kwa hiyo tulia kwanza. Baada ya hapo kushughulikia hospitalini, baadaye ikageuka mtoto akaanza kudondoka, ikawa ndio hicho kifafa sasa. Hospitalini walishughulikiaje hicho kifafa?
Tukawa tunaenda pale mara kilipompiga mara kwanza ndio tukaenda Ikelu. Ikelu wakamhudumia, wakasema sasa atakuwa vizuri kwa sababu mmemwaisha, atakuwa vizuri. Tukarudi, akawa amerudi amekuwa kawaida, amekuwa mzuri tu. Tukakaa miezi 8. Ikarudi tena baada ya mwaka mmoja, ikarudi tena ndo kubwa, ndo tukaja tukalazwa kwa siku 18 rufaa
Kwa hiyo kubwa iliporudi mara ya pili akana dondoka mara ngapi sasa?
mara 5 kwa siku.
Mara 5 sasa. Ndio mkaenda hapo rufaa. Wakasemaje?
Hapo akasema umemleta hapo mtoto. Siku ambayo tunafika, nimefika pale mtoto yani ana vibrate kabisa, yani haelewi kitu chochote. Daktari akasema hivi, huyu mtoto yani ndani kama atapona basi ni Mungu, na wewe uwe unamwomba Mungu wako ili mtoto huyu apone. Sasa yani wakawa wanamhudumia, akaja daktari akaanza kunitukana, wewe mama ulikuwa wapi mtoto mpaka ana siku 3 wakati mtoto ana hali mbaya kama hivi? Nikamwambia mtoto amedondoka saa 5 asubuhi na sisi tukawa tumeenda saa 8. Akasema ina maana mtoto alikuwa mzima. Nikamwambia alikuwa mzima tu, alikuwa anacheza vizuri tu, ndo hali ilikuwa hivi. Daktari akasema we mama, nyinyi wa mama waongo sana, kwa nini mnafanya hivi, mnaacha watoto wanakuwa wagonjwa kiasi hiki? Yaani hapo mtoto amekuwa mweusi, mikono imekuwa mieusi, miguu imekuwa mieusi, afu amekuwa wa baridi kweli. Ndio daktari akawa amemhudumia pale, kwa hapo akamwekea mashine. Mashine ya kwanza ikawa haifanyi kazi.
Wakamwekea mashine ya mara ya pili. Hiyo ilifanya kazi masaa 6, ikagoma, ikawa haifanyi kazi tena. Wakasema mtoto kwa sababu gani? Mimi nikasema sielewi. Akasema hivi kwenu umeaga? Nikasema sasa nitaagaje? Akasema sijui mwenyewe. Siku ya pili ambayo ya pili baada ya kubadilisha mashine mbili huku nyuma hazifanyi kazi, ikabidi wamwekee mashine ya mtu mzima. Ndio akamwekea mashine, na bahati nzuri palikuwa pana daktari mmoja akawa akaja akaniambia, wewe mama umeokoka? Nikamwambia ndio nimeokoka, lakini akasema usali wapi? Nikasema Moravian. Akasema njoo hapa tuombe. Akaanza kuomba yule mchunga, yule dokta akaomba akaomba. Ndio baada ya masaa kadhaa, yani ile siku ya kwanza ambayo tumefanya maombi mtoto hakuamka. Siku ya pili yule mtoto alivyoamka akawa anaita tu chai chai chai, yani anaruka anaruka anaruka, ndio kisa mpaka akadondoka akapata na ile kovu. Wakati anaruka pale, mimi nilikuwa sasa na siku 5 silali usingizi, maana alikuwa amezimia, yaani hafanyi kitu chochote.
Kwa hiyo yule daktari alikuwa ameokoka. Alifanya maombi, mtoto akawa amezinduka.
Ndio mtoto
Kikaendelea nini baada ya hapo?
Ndio alivyozinduka ndio akaanza kuita chai chai, huku anaruka ruka anaruka ruka. Ndio mimi nashtuka nakuja kumdaka, mtoto amedondoka chini. Alikuwa na ile ya kuingizia madripu kichwani na mashine mdomoni ya chakula na mashine ya kupumulia. Ndio alivyodondoka ikawa imemgonga, amejigonga kwenye kitanda na kile kidude cha madripu kikawa kimebonyea kwa hapa kichwani. Ndio hiyo alama ambayo anayo.
Baada ya hapo kikaendelea nini?
Ndio baada ya kupata nafuu nikarudi naye nyumbani. Sasa baada ya kupata nafuu ndio akawa haoni, haongei, yupo tu. Sasa siku ya kwanza nilikuwa sielewi kama mtoto haoni. Nikawa namuita Dani, anaitika. Dani anaitika. Sasa nikawa namuongelesha sasa nimsogezee mkono. Nakuta hana habari, yani kusema kama kuna mkono unakuja au vipi. Haelewi. Nikamwambia daktari, mtoto mbona haoni? Akasema usijali, mtoto huyu atapona kwa sababu ya madawa makali ambayo ametumia, ndio maana amekuwa hivi, ila atakaa vizuri. Wakaniruhusu nikarudi nyumbani. Nilipofika nyumbani, mume wangu akasema hivi, sasa itabidi tutafute njia mbadala twende kwa mganga. Nikasema hivi, sasa wakati natoka kule hospitalini nilikuwa nasikiliza redio. Nikamwambia hivi, mimi saa hizi kama kuhangaika naye mtoto nimehangaika sana. Dawa za
Ilikuwa mwaka huu au ilikuwa mwaka jana?
mwaka jana. Nikamwambia kama dawa tumetumia sana. Wakati kinaanza hichi kifafa, kuna bibi yetu alituletea dawa. Akaniambia unamchemshia mwanzoni mwa mwezi na mwishoni mwa mwezi. Nikawa nafanya hiyo kazi, nampa. Lakini ile dawa haikusaidia chochote zaidi.
Haikusaidia chochote. Sema ile supu.
Haikusaidia chochote.
Supu haikusaidia chochote kutoka kwa bibi.
Kutoka kwa bibi. Wakaja marafiki zangu wakanichumia sijui majani. Wakasema, wakanitwangia na kutwanga, wakaweka kwenye kikombe. Wakasema wewe unampa huyu mtoto. Nikawa nafanya hiyo kazi. Lakini haikusaidia. Zaidi ya yote nimempa asubuhi, siku hiyo ya asubuhi, mchana mtoto ndio ikamkamata hiyo ya kumpeleka rufaa.
Ndio ikapiga hiyo mara 5 kwa siku.
Ndio nikamwambia, ndio pale nilipokata tamaa nikasema saa hizi sitampa dawa yoyote ya mizizi.
Kwa hiyo ile hali ya mume wako ya kushauri kwenda kwa mganga hamkuweza kwenda.
Hatukwenda, ila baadaye sasa wakati mimi nakuja, nimeanza kuja hapa HOMINA, ile siku nimekuja kufanyia huduma, nimerudi nyumbani. Akasema umetoka wapi? Nikamwambia nilikuwa nimeenda HOMINA. Akasema he, vipi? Nikamwambia mtoto amefunguliwa. Akasema amefunguliwa mwenyewe? Mimi nimekwambia nampeleka kwa mganga. Nikamwambia hivi, mimi saizi sihitaji kwenda kwa mganga. HOMINA ndio itafanya kazi, imefanya kazi ya kumfungua na mpaka sasa hivi amekuwa vizuri mwanangu. Kwani alikuwa hivi? Mtoto alikuwa haoni, saizi anaona.
Haleluya.
Akaniambia we muongo. Nikamwambia mwekee mkono. Akaanza kumfanya hivi. Anafanya hivi, anaona mtoto anafanya hivi. Akasema he, basi uendeleage kwenda huko huko.
Haleluya. Kuna hiyo hali ndo ndani ya hiyo miaka 3 yote ambayo ilimkuta pamoja na hicho kifafa.
Kwa hiyo baada ya kila siku kwamba alikuwa anadondoka mara tano, na baada ya kupata maombi ikawaje?
Baada ya kupata maombi, sasa hivi haijampata tena.
Haleluya. Ilifika siku gani hapa? Au ilikuwa tarehe ngapi?
Ilikuwa Alhamisi ya mwezi huu wa kwanza, ya wiki ile ya kwanza.
Ile wiki ya kwanza. Kwa saizi kuna Alhamisi ngapi zimepita?
Kama tatu si mbili.
Na tatizo halijatokea tena hilo.
Ila haijatokea, ila tu nilivyokuwa kila nikipanga nikisema nije kuandikisha ushuhuda, unakuta tena anageuza macho. Ndio ikabidi nimpigie simu yule dada aliyenileta, nikamwambia dada, mimi nashindwa kwenda kuandikisha, mbona kila ninaposema nimnyanyue mtoto nibebe mgongoni niende kuandikisha anageuza macho. Akasema hivi, huyo ni adui anakutetemesha wewe kwamba mtoto hajapona, mtoto ameshapona, wewe nenda kaandikisha. Leo asubuhi nambeba nikamwambia hivi, sasa tunaenda kuandikisha na leo leo tutashuhudia. Tukatoka pale nimebeba, tupo kwenye gari, akageuza macho, nikamwambia hata ugeuze macho hapa
Kwa kile ukitaka kushuhudia mtoto anakurudisha kwenye ile nyumba ilivyokuwa. Shetani wala. Kwa hiyo baba watoto ndani ya nyumba akaridhiaje sasa?
ila yeye amesema, yani alivyoona tu anamwekea, anafanya hivi mkono, anafanya hivi, akasema hayo mengine palipobaki kote atakarabati huyo huyo wa HOMINA.
Kwa hiyo unawaambia nini walioko mbele yako?
Kwa kweli naambia HOMINA inafanya kazi. Yaani ukisimama kwenye imani, ila ukiwa mguu upande huwezi kupona, lakini ukiwa mguu sawa na HOMINA na Mungu ambaye yuko hapa madhabahu hii, utapokea.
Haleluya. Haleluya.
Amina.
Miaka mitatu hicho kifafa mtoto, kila aina hospitali ya wataalamu wamehangaika na hayo macho kutoona, lakini baada ya kukanyaga kwenye hii madhabahu ya HOMINA, Mungu wa madhabahu ya HOMINA ambaye ni pendo, unyenyekevu na uvumilivu, ameweza kutenda yote. Tunda la Roho, tunda la Roho, geuka naye.
Ni upendo. Ni upendo.